Endelea kuanzia pale Benedict alipoishia. Tumeshajifunza kuhusu power, yani nguvu, na tumejua kwamba kila mtu ana nguvu ndani yake ambayo nguvu inaweza ikatumika vibaya ama ikatumika vizuri, si ndio? Na tumejua pia katika kila nguvu alionayo mtu anaweza akaijumuisha na mwenzie katika kubadilisha jamii, si ndio? Kwa hiyo kuna nguvu, kila mtu ana nguvu ndani yake, lakini kila mtu anaweza akawa na nguvu juu ya mwenzie, nguvu nani, power over. Kila mtu anaweza akawa na nguvu pamoja na mwenzie, na kila mtu anaweza akawa na nguvu ya. Nataka niongee na kina kaka, maana hii tabia hii kina kaka huko mtaani imezidi. Huyu ni Richard. Yeye akipita dada mtaani kwao anamchokoza, oh dada vipi, oya sijui nini, hata dada mwenyewe unakuta hata hawafahamiani, si ndio? Richard ana nguvu ama hana? Na kina dada wanaopita barabarani wanakuwa na nguvu ama hawana?
Mi nadhani Richard ana nguvu ambayo iko ndani yake inayompa msukumo wa kuweza hata kuweza kuwafata wale wadada na kuweza hata kuwaambia hayo maneno ambayo yani inakuwa ni rahisi kwake, kwa sababu kile kitu kinamsukuma kwamba ana uwezo wa kumwambia mtu kitu chochote ambacho anajisikia. Kwa hiyo ni nguvu ambayo iko ndani yake ambayo inamsukuma yeye kufanya hivyo.
Kwa hiyo ile nguvu ambayo iko ndani yake anaitumia vibaya ama anaitumia vizuri?
Nadhani anaitumia vibaya, anaitumia vibaya ndio, kwa sababu si sahihi pia kumwataki mtu akiwa anapita tu barabarani kwa maneno ambayo unajisikia wewe, yaani unamabuse kwa upande mwingine.
Anaitumia vibaya. Kwa sababu gani?
Kwani anatumia vibaya nguvu yake.
Kwa sababu kama amempenda alitakiwa amfuate kwa heshima, si ndio?
Ya kweli kabisa.
Asante. Kwa hiyo tumejifunza nini? Ama kama kuna mtu mwingine yote ambaye anaweza akatuambia kuhusu uzoefu wake wa nguvu ndani ya nguvu juu ya hizo zile aina za nguvu tulizojifunza.
Kama jamii, katika tukianza na power within, yani kama wewe ni kitu ambacho unachopaswa kufanya, ni lazima utambue, sawa? Utambue nini kinachopaswa kufanya, nini ambacho ni kizuri na nini ambacho ni kibaya, ili wewe kama wewe binafsi uweze kujikwamua na ukatili wa kijinsia na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na tukija katika upande wa power over, ni lazima pia mtu utambue kwamba mimi kama mimi ninapokuwa katika jamii au ninapokuwa katika section fulani, labda kama katika ofisi as a boss, ni lazima utambue kwamba mimi I have the power over them, sawa? Kwa hiyo lazima utambue nikifanya hivi, je, nitakuwa nimeenda against na vile inavyopaswa, sitaenda kinyume katika kuvunja haki zao, sawa, na kuleta maumivu. Kwa hiyo lazima hilo tutambue. Na tukija katika ya tatu, power within, I mean power ya tatu ni power with, ya power with. Unapokuwa katika community, labda kwa mfano shuleni au kwenye ofisi, kwamba lazima mtu utambue kwamba mimi power yangu au role yangu hapa ni kushirikiana au kusaidiana na wenzangu ili tuweze kufanya mambo yaende sawa sawa, ili usiende tofauti. Kwa hiyo inabidi ni lazima uzingatie vitu, uangalie upande ambao ni sahihi na upande ambao unaona kwamba hapo utakiuka. Kwa hapo tutakuwa tumeepukana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia.
Kwenye jamii zetu kama ambavyo wote tumekubaliana kuna mambo mengi ya ukatili wa kijinsia, si ndio? Lakini haitoshi tu mtu kuwa na power within, si ndio? Yaani lazima kama jamii nzima tushirikiane, kwa sababu kwa mfano hapa TAYOA tunafanyaga shughuli nyingi tu za kuelimisha jamii kuhusu ukatili wa kijinsia, si ndio? Tunakutana na cases mbalimbali. Nitawapa mifano ya kesi chache tu za wiki labda moja ama mbili zilizopita. Mtoto wa miaka 9 ambaye yuko shule ya msingi anasema ana mchumba na anaye wa miaka 28. Walimu wanajua, yeye kwa kutumia power yake, kama ni ameshanyang'anywa hiyo power ama bado anayo, anajiona kwamba ana mchumba na anajiona yuko sahihi. Lakini yule mtoto wa miaka 9 Ni haki kama watu wengine wanafahamu kwamba ana mpenzi wa miaka 28 pale kwenye ile jamii kweli ile power imetumika vizuri? Manake jamii ile ina power, si ndio? Shuleni walimu wanajua, walimu wana power. Labda tuseme kama sisi tungekuwa ni walimu tungefanyaje?
Nafikiri kwanza ningemwelimisha huyu mtoto kwamba kwa umri wake kwanza inapaswa yani afanye zaidi masomo kuliko kujihusisha na mapenzi, kwamba yani akifikisha labda kuanzia miaka 18 anaweza akafanya hivyo, na kwa sababu yule mtu ana miaka 28, ina maana yule mtu ni mkubwa wake, na ni kwamba na yeye anafanya makosa anapojihusisha na huyu mtu ambaye yupo chini ya ule umri ambao unaruhusiwa na jamii kuwa na mpenzi, kwa sababu angekuwa na miaka 18 hata kama bado anasoma shule, bado jamii ingeweza kumruhusu, kwa sababu tayari ana ule uwezo wa kuwa na sauti juu ya jamii, kwa sababu chini ya miaka 18 manake jamii inakuwa ina sauti juu yake.
Kwa hiyo ungemfanyaje? Hapa umeshasema ungemshauri mtoto wa miaka 9 kwamba ungemwelimisha, na huyu wa miaka 28
Na huyo miaka 28 ningemwelimisha pia hivyo hivyo kwamba anatumia uwezo wake vibaya sasa, kwamba yeye ana uwezo juu ya jamii, ana uwezo juu ya yule binti, lakini ameshindwa kutumia maamuzi sahihi ya kusubiri labda yule binti afikishe miaka 18 au kutafuta mwingine ambaye yupo juu ya miaka 18 bila kuvunja haya maadili ya kijamii.
bila kuvunja maadili ya kijamii na sheria, si ndio? Kwa sababu miaka 9 na miaka 28 yule mtu kwanza anatakiwa aanze power nyingine iwe over him, si ndio? Yeye anatakiwa aanze kwenda polisi huko, apelekwe polisi, mahakamani, vitu kama hivyo, kwa sababu pale amebaka, si ndio? Lakini jamii tunafanya nini? Tunamwangalia. Na kesi hiyo ni mfano, kuna kesi nyingi za hivyo. Jamii tunafanya nini? Tunanyamaza, hatutaki kukemea vitu kama hivi, kwa sababu kama alivyosema Benedict, tunasema kwamba ni hainihusu, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi kama sasa inavyomaanisha ni kwamba sasa hivi ni wakati wa kunini, wa kukata ukimya. La sivyo maambukizi ya virusi vya ukimwi hayataisha, hayatapungua. Tunasema kila siku kwamba tunataka kwenda kwenye zero maambukizi, lakini kwa hali hayataisha, kwa sababu kijana wa miaka 28 hawezi, mtoto wa miaka 9 hawezi akamwambia mtu wa miaka 28 twende tukapime virusi vya ukimwi, si ndio? Hawezi akawa na maamuzi ya lini afanye ngono, na hawezi akajua kwamba hiyo ngono yenyewe inafanyaje. Kwa hiyo anaweza akafanywa vyovyote yule mtu ambavyo anataka, kwa sababu yeye kwa umri wake, kwa umri wao, ina maana yule mtu atakuwa anaona kama yule mtu anaweza kujua zaidi ya kwake yeye, si ndio? Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba tunatakiwa tubadilike kwanza sisi wenyewe, tutumie nguvu ambazo tunazo ndani yetu vizuri, kwa sababu tunaweza tukatumia vizuri ama vibaya, na pia tutumie nguvu, tujue nguvu na wengine kuzitumia hizo nguvu vizuri, na mwisho wa siku tuongee ili kuibadilisha jamii, kuhakikisha tunaongelea mambo ya ukatili wa kijinsia. Na kama tulivyokuwa tunaongea mwanzoni, ukatili wa kijinsia sio lazima liwe ni jambo ambalo mtu analifanya akijua kwamba anafanya kitu kibaya, si ndio? Vitu vingine ni vimetokana na mila na desturi zetu. Tumezaliwa tumekuta hivyo vitu, tumekuta vinaendelea, tumekuta labda mwanaume anaruhusiwa kuoa wake wengi, si ndio? Tunakuta labda mtoto wa kike anaolewa wakati tayari, kuna jamii nyingine unakuta mtoto wa kike anaolewa tayari akiwa tumboni kwa mama yake, si ndio? Kwa hiyo mtu anafanya sio kwa sababu anataka kufanya jambo baya, ama sio kwa sababu mtu anataka kumnyanyasa mwingine, ama labda anataka kutumia power yake over mtu mwingine. Kwa hiyo ni mambo ya kubadilisha, kubadilika, kujifunza. Maanake zamani kulikuwa hamna mambo ya virusi vya ukimwi, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa tuendane na mazingira, tunatakiwa tubadilike na mazingira. Tatizo lishatokea, tunatakiwa tuwe na power over tatizo. Tunatakiwa tujifunze tabia zetu ambazo zinatuingiza kwenye hatari ya kupata virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ndio pia lengo la sasa ni kwenda kwenye jamii, kuhakikisha tunaijifunza jamii, Tunajifunza mila zao na desturi bila kusema kwamba hii ni mbaya ama hii ni nzuri, kwa sababu ni vitu ambavyo tumekuwa navyo, lakini kuhakikisha kwamba tunabadili zile tabia, mila, desturi ambazo zinatuingiza kwenye hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na ukatili wa kijinsia ni jambo moja kubwa sana ambalo linamuingiza mwanamke kwenye kupata maambukizi ya VVU. Tunajua kwamba wanawake wako katika hatari kubwa ya kupata VVU kuliko wanaume, si ndio? Kwa hiyo ndio lengo kuhakikisha kwamba tunaongea, tunabadilisha jamii, hatunyamazi. Kwa sababu akibadilika mtu mmoja, system nzima itabadilika. Kama alivyosema, ametoa mfano aliotoa mfano Luvanda sasa hivi. Mtu akienda, yeye yuko within pa yake ya within, ameona kwamba natakiwa niende nikaseme kwamba huyu jamaa amenipiga ili achukuliwe hatua. Akifika kule anaambiwaje? Awe umepigwa tu kidogo, si ndio? Kwa hiyo ile power yake inakuwa ni kama vile inanyamazishwa. Kwa hiyo akiambiwa na mwingine na mwingine na mwingine, ina maana tutaacha kuongea. Tunatakiwa tuanze kuongea, si ndio? Asanteni. Kuna mtu ananyongeza ama anataka kuongea kuhusu tuliojifunza?
Hapo tumezungumzia zaidi upande wa mtoto, kijana pamoja na walimu walivyotumia power, lakini hatujazungumzia kuhusu wazazi. Sawa? Hapo ilipaswa pia wazazi washirikishwe ili wajue tabia halisi ya mtoto. Inawezekana mzazi nyumbani anamuona mtoto ana behave vizuri, lakini kumbe shuleni ana mambo mengine ambayo yanaendelea. Kwa hiyo jambo la msingi kwenye issue kama hizo zikitokea, taarifa inabidi pia ifikie wazazi wajue hali halisi ya mtoto ili waweze pia kuchukua hatua kwa mazingira ya nyumbani, kwa sababu mzazi mara nyingi huwa anakuwaga ni mtu wa ku take action, kwamba anapoonekana mtoto ameharibika, lawama inaanza kwa walimu. Mtoto anashinda kwenu, kwa nini anaharibika? Lakini mzazi anapopewa taarifa inakuwa ni rahisi na yeye kumcontrol kwenye mazingira ya nyumbani. Ni hilo tu.
Na hayo yote yanatokana na kwamba hatufanyi nini, hatuongei. Ina maana mwalimu naye kanyamaza, si ndio? Kwa sababu kaona hainihusu, nisije nikaenda kumsemelea mtoto. Atakuwa na sababu zake tu kadha wa kadha. Anaweza akasema labda nikienda kusema kule mzazi atamwamini mtoto zaidi yangu mimi, ama anaweza akasema nikienda kusema naweza nikaa kwenye hatari, huyu kijana labda anaweza akanivizia njiani akanipiga, ama anakuwa na sababu zake za kutokusema, lakini mara nyingi sababu zinakuwa ni sababu za kibinafsi, sio za kufaidisha jamii, si ndio? Kwa hiyo hatufanyi majukumu yetu, unakuta. Mwingine ambaye anataka kuongeza?
Kwa mfano kwenye hiyo kesi inawezekana wazazi wa huyu mtoto walikuwa wanalitambua hilo swala na kwa njia moja au nyingine wamekubali. Yaani kwamba wanaweza kuwa wazazi wamekubaliana kabisa kwamba yule kijana mwenye miaka 28 awe na huyo kijana mwenye miaka 9. Na jamii ikaona, inajua, na walimu wanaweza kuwa wanajua hilo swala. Hapo ndipo pale jamii unapoambiwa inakaa kimya, kwa sababu kama wale walezi ambao wana sauti ya kwanza juu ya mtoto wao wameona hilo swala, wamelitambua na wamekubali, maana yake jamii au walimu wanashindwa kufanya chochote. Ndio maana at some point unakuta kwamba jamii au walimu wananyamaza, kwamba labda mtoto ana misbehave inaonekana kabisa, lakini wananyamaza kwa sababu wanajua kwamba hata nyumbani kwao mtoto labda ameruhusiwa au wazazi wanajua na hawajafanya chochote. Kwa hiyo yani ile wazazi kutofanya chochote au wazazi kukubaliana na yule binti, ina maana inampa yule binti uwezo sasa wa kufanya maamuzi yake kwamba hamwezi mkanifanya chochote labda kwa sababu wazazi wangu hawajapinga au wazazi wangu wananisupport.
Lakini unadhani jamii ingeweza ikaongea kama mzazi amekubali?
Jamii huwa inaongea.
Kuna chochote,
Yani jamii huwa inaongea, lakini sasa ndivyo hivyo. Sasa kama mzazi amempa mtoto wake ruhusa, hata jamii ikiongea, yani maana yake jamii yani jamii sisi kwanza wanafamilia kufanya jambo, yani maana yake labda sheria ifuate mkondo sasa.
sio tu kuongea, kufanya jambo, sheria ifuate mkondo. Kwa hiyo ina maana kuna jambo linaweza likafanyika
Ndio, lakini kimaadili, ndio, lakini kimaadili inapaswa tuanzie kwenye familia zetu.
iwapo familia. Nikupe kesi nyingine, kuna hiyo, kuna nyingine pia ya wiki hii. Binti wa darasa la 4 anaishi na bibi yake, anatembea na wanaume 3 mpaka 5 kwa siku, hela anachukua bibi yake. Kwa maana hiyo ina maana familia imekubali, si ndio? Jamii inaona na binti anaathirika. Ni sawa tukinyamaza kwa sababu familia imekubali?
Ndio, unataka kuongea?
Kuna mtoto mdogo alikuwa ana umri wa miaka kama 4 5 hivi, alibakwa na kijana ambaye yupo form 3. Sasa baada ya yule kijana kumbaka yule mtoto, sasa watu wakasikizwa kelele, mtoto akaenda anakimbia kwa mamake, kweli ameumizwa, amechanwa chanwa hatari. Basi baada ya kufika kwa mamake akawa anasema mama, mama fulani fulani, sitaki kutaja jina, fulani fulani kafanyeje? Basi ile kumwangalia mtoto kaona amefanyizwa mambo kama haya, lakini kwa sababu alikuwa anataja ile jina, basi wakajua yule ndo amefanyeje, amefanya kile kitendo. Baada ya kujaribu kufuatilia yule mama wa yule mtoto mbakaji sasa, alipojua kwamba mwanangu ndo amebaka, hawawahi wazazi wa yule mtoto aliyebakwa, akatumia nguvu sasa, niseme nguvu ya pesa, ili wasilipeleke sehemu ambayo kidogo naweza akapata msaada au kuchukua action na nini na nini. Basi baada ya kutumia ile nguvu ya pesa, kweli mama mwenye yule mtoto alinyamaza kimya. Alipoulizwa na watu ambao walikuwa jirani pale kwamba inakuaje, vipi vipi, mimi mwanangu hajabakwa. Sasa kitu kama kile ni ngumu hata jamii kusema kwamba labda ifanye kitu gani, labda tu elimu endelee kutolewa zaidi na zaidi na zaidi ili watu wajue kwamba hiki kitu ni hivi na hivi na hivi.
Jambo mimi ninaloliona kwa uzoefu wangu wa kazi ni kwamba jamii inatakiwa ipate elimu zaidi pia ya kujua kwamba hizo huduma kwanza zinapatikana wapi. Wakati mwingine unaweza ukakuta labda ukute hata mtoto hata mamake akumpeleka hata hospitali hata aende akacheki hata HIV, si ndio? Kwa sababu hatuwezi tukajua. Kwa hiyo kujua huduma za afya zinapatikana wapi, huduma za kumlinda mtoto zinapatikana wapi. Jamii pia inatakiwa ifahamu mtoto hata kama yuko nyumbani kwao na ananyanyasika. Unajua ni kama vile ukisema kwamba mwanamume anampiga mke wake, watu wote wamenyamaza. Lazima hivi vitu jamani, kwenye jamii zetu tuanze kuviongea, tuache kunyamaza, si ndio? Walisemaga kwenye methali zile za zamani kwamba mtoto ni wa jamii nzima, kwa sababu mtoto mmoja akiharibika anaweza akaharibu hata watoto wa mtaa mzima. Na kwako unainyamaza, na wa mwingine anainyamaza, na wa mwingine anainyamaza, na wa mwingine anainyamaza, mwisho wa siku tunajikuta taifa zima, si ndio? Nani Mbise?
Jamii au familia vimenyang'anywa makucha, sijui yani zile tu, I mean kwamba kutokana na mwanzoni kwamba kuwa na ile bias kwenye maamuzi tunayoyafanya, unakuta kwamba mambo mengi tumeyapeleka kwenye organizations ndio zinahusika na haya mambo. Kwa mfano unavozungumzia swala la jamii za nyuma, unakuta kwamba familia ilikuwa ipo responsible kumwamulia mtoto mpaka siku anapokuja kufanya nini, kuolewa au anapokuja kumtoa. Jamii na familia ndio ilikuwa inahusika kumpa mtoto elimu, familia ndio ilikuwa inahusika kumpa mtoto maadili fulani. Lakini sasa hivi ukiangalia kuna shule, kuna hizi NGOs mbalimbali ambazo zinahusiana na haki za binadamu sijui na mambo kadha wa kadha. Hiyo ni kutokana ni kwa sababu ya kuondoa ile bias kwamba kama mtoto amebakwa, kama mfano aliotoa huu, tayari kimeshaingia kitu pale katikati kimeharibu ushahidi. That's why tumeweka kwamba kitu ambacho ni baki kabisa organizations kwa ajili ya kuja kushughulikia lile swala. Kwa hiyo mimi ninahisi sasa kwa sababu nguvu nyingi zimeshahamishiwa niseme kwenu sasa, kwa mfano kama TAYOA, sijui nini women, mnafahamu organization nyingi nyingi. You have got the roles sasa. Nyie ndio mnaotakiwa mwaki sasa, nyie ndio mliopewa makucha kwa ajili ya kushughulika na jamii.
Mimi nakubaliana na wewe kwamba NGOs na institution mbalimbali zina nguvu kwa upande wao, lakini bado kila mtu ana nguvu ndani yake. Kwenye kesi aliyoiongea, nadhani yule mama wa mtoto alikuwa ana power ndani yake, si ndio? Alikuwa ana nguvu ndani yake, na mama wote wawili, wazazi wote wawili walikuwa wana nguvu ndani yao, kama tulivyofanya lile zoezi hapa. Lakini mama wa mtoto aliyebakwa aliitoa nguvu yake kilaini mno, kama hao walivyokuja kuchukua nguvu zenu. Yaani mtu anakuja tu na wewe unampa, eh?
Bila kujali kwamba matokeo yake yatakuwa nini. Yule mama wa mtoto ambaye amebaka amekuwa na nguvu juu ya mama ya mtoto ambaye amebakwa, kwa sababu yule mama kaiuza nguvu yake, kaitoa kirahisi, si ndio? Lakini hakulazimishwa, bado alikuwa na uwezo wa kusema hapana, si ndio? Alikuwa na uwezo wa kusema hapana na kuchagua kumlinda mtoto wake na kuchagua kuilinda jamii nzima, kwa sababu pale aliposema ndio, ametoa nguvu yake, lakini vile vile kamjazia yule nguvu, anaweza akaenda kufanya kitu kingine, akaenda kumbaka mtoto mwingine na mwingine, kwa sababu anajua kwamba ana pesa na pesa yake anaitumia kama nguvu juu ya wasio na pesa, si ndio? Kwa hiyo ni muhimu kwa jamii kwanza kujua nguvu walizonazo wao wenyewe binafsi, alafu kujua jinsi gani wanaweza kuzitumia hizo nguvu kubadilisha mazingira yaliyowazunguka, alafu na vile vile kujua nguvu sasa kama NGO ama polisi ama nani, wale tunasema tu ni kama influencers, si ndio? Kwamba kuna umeamua kutumia nguvu yako kufanya kitu fulani, lakini pia kuna sheria. Kwa hiyo umetumia nguvu yako kumchukua huyu mtu kumpeleka kwenye sheria. Sasa sheria na yenyewe itatumia nguvu yake kufanya nini? Tunaenda mkondo kwa mkondo, kwa sababu pale polisi hawawezi wakamfuata huyu mtu nyumbani kwake wakaota tu kwamba kuna mtu kabakwa, si ndio? Lazima jamii iongee. Lakini pia yule mama japo alikubali, na jamii pia nguvu yake, nguvu ya jamii pia ilinunuliwa, kwa sababu ina maana wanajamii si walijua na sheria si zipo. Kwa hiyo bila hata kama huyu mama pia kaiuza nguvu yake, jamii ingeweza ikatumia nguvu yake. Jamani, tumeona umuhimu sasa wa kutambua nguvu ambazo tunazo na nguvu jinsi tunaweza kutumia nguvu zetu sisi wenyewe, lakini na nguvu za jamii katika kubadilisha tabia na mila na desturi ambazo zinatuumiza, ambazo ziko kwenye jamii zetu.